Ajili ya mwanao.
Asante sana. Yeah.
Mna lipi la kusema siku ya leo?
Sina la kusema ila nimefurahi sana, nimejisikia katika nafsi yangu kama nimezaliwa upya kwa siku ya leo. Yaani kwa kweli nimejisikia nashindwa hata kuzungumza kusema. Yeah.
Leo unaelekea kwenye siku yake muhimu sana ambaye ni birthday ya Mama Sandra pamoja na binti ambaye labda Diamond anaweza akamuoa. Ni siku muhimu sana, labda maneno yao mazuri ni yake unaweza kuambia.
Kikubwa tu wahusika wenyewe kwamba Mwenyezi Mungu awape afya njema, wazidishie baraka, watolee nuksi balaa vijicho vijicho, wape kila kitu ambacho kinachohitajika kwa binadamu kwenye uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa upande mama, una lipi la kumwambia Bi Sandra birthday yake leo?
Nampa hongera, nampa hongera. Ndio maana nimekuja kumuona na kumsalimia.
Na kwa Tanasha una neno gani kwake? Sababu ndo mkwe pia.
Ongea.
Tanasha nampa hongera, Mungu amsaidie. Ndio maana nimekuja naye kumuona na kumsalimia.
Labda leo ukikutana naye mwanao utamwambia maneno gani siku kama leo?
Nimeshakutana naye mara nyingi tu. Leo inakuwa kama siku zingine zinazofuata, ni vitu vya kawaida kama nilivyofanya tu. Kama leo imekuwa wamefanya hivyo basi afanye Mwenyezi Mungu awape afya njema, kila kitu kinachobakia amalize moja kwa moja. Wakimaliza shughuli kama hiyo afanye kubwa nyingine, amuoe kabisa na mkewe. Yeah.
By the way, pia leo kulikuwa kuna mwaliko maalum, make mara nyingi matukio kama anakupitaga mzee.
Yeah, ni vitu vya kawaida. Binadamu unaweza ukawepo lakini ukawa na shughuli zingine, ukawepo unaweza ukawa unaumwa. Ni vitu vya kawaida.
Bi Sandra una maneno gani kwake kwa sababu ni mzazi mwenzako yule sasa?
Mimi namshukuru Mzaa Chema, namshukuru kwa kudra zake na uwezo wake akaa na mtoto mpaka mtoto amekuwa mwenye uwezo mkubwa. Nasema Mwenyezi Mungu ampe afya njema ili azidi kumwangalia mtoto zaidi. Yeah.
Leo tutapata show kidogo kwa sababu sasa hivi naye pia unaimba.
No, leo hatukuja katika masuala hayo, imekuja tu katika mwaliko. Yeah.
Siku muhimu sana hii.
Yeah, nashukuru sana.
Asanteni sana.
Asante sana.